Kwa mara ya kwanza baada ya mwanadada Jacqueline Wolper kuweza kujifungua mtoto wake huyo hapa aliyepewa jina la P, leo ameweza kuachia picha za mtoto wake na watu kuweza kuona sura halisi ya mtoto wa Jacqueline Wolper. Of course ni katoto kazuri kama ambavyo unaweza kuona katika picha, lakini pia kametaka kufanana na baba hivi, kakaenda kwa mama kabisa. Lakini leo bwana imeitwa press conference ya waandishi wa habari na pia ameweza kutambulishwa, ameweza pia kuoneshwa picha yake kubwa kabisa pale mbele ya waandishi wa habari. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Wolper ametoa onyo kali sana kwa wale wote wenye tabia za kuchezea watoto wa watu mitandaoni, kuwatukana, kuwaongelea maneno mabaya na vitu vingine kama hivyo. Wolper amesema kwamba kwa yeyote atakayemtukana ama kumsema vibaya mwanaye, yeye hatodili naye kwenye comment kama ambavyo imezoeleka kwa watu wengi. Nafikiri utakuwa na kumbukumbu nzuri kipindi ambapo Lulu ameweza kujifungua mtoto wake, kulitokea watu wasiokuwa na akili timamu wakaanza kumtukana yule mtoto na kumsema ni ana sura mbaya, wengine wakawa wanamfananisha na Harmorapa. Hata Harmorapa mwenyewe alijitokeza na kusema kwamba yule mwanaye, ili hali anajua kabisa kwamba sio mtoto wake. Lakini Wolper ameweka onyo kali sana, na alichokisema ni kwamba yeyote atakayethubutu kucheza na mtoto wake basi atakutana naye katika sheria, yeye atafuata tu sheria na mengine yatakuja kuendelea. Wolper anasema kumekuwa na tabia ya baadhi ya watu kuchukua picha za wajawazito ama picha za watoto na kusema kwamba wao ndo wamewapa dawa za uzazi mpaka wameweza kufanikiwa kupata watoto. Sasa amesema pia watu wa design hiyo atakuja kudeal nao pia, kwa sababu imekuwa ni kama tabia ama mchezo wa watu kuchukua picha za mastaa ambao wamejifungua na kutumia katika biashara zao, na mpaka sasa hivi watu wawili tayari ameshawapeleka mbele ya sheria huko na wanaendelea kuungurumisha hiyo kesi huko baada ya kuchukua picha za Jacqueline Wolper na kusema kwamba ama kuposti katika pages zao na kusema kwamba wao ndio waliomsaidia Wolper kuweza kupata mtoto ama kuweza kupata huo ujauzito ambao amemzaa huyu mtoto P. Na ametoa onyo pia kwa watu wote kuanzia wanaotumia picha zake vibaya mpaka watakaomtukana mtoto, iwe ni kwenye comment ama kwenye posti, na hatojali ni page ya udaku ama ni star ameposti, yeyote atakayeingia katika anga zake basi ajue tu ni kwamba atakuja kukutana na chamtema kuni. Huyo ni mwanadada Jacqueline Wolper, amechimba mkwala mzito kweli kweli, lakini hii yote ni katika kulinda career ya mwanae, lakini pia katika kulinda heshima yake mwenyewe pia. Of course mtoto ni mzuri as you can see hapo, jina lake halisi anaitwa Pascal. Tushazoea kusikia Mama P, Mama P, lakini hatukuwahi kujua nini kirefu cha P hasa, na watu walikuwa wanataka kujua haswa nini kirefu cha P, lakini leo amemtaja rasmi na amemtaja pia kwa kirefu kwa jina lake la serikali, mtoto anaitwa P. Sasa ni P nani hatujui, kwa sababu babake anaitwa Rich Mitindo, kwa hiyo huenda akawa anaitwa P, I mean Pascal Richard. As you can see, as you can hear kwamba huyu baba anaitwa Rich Mitindo, kwa hiyo kirefu cha Rich huenda ikawa ni Richard. So mimi sina la ziada, kikubwa tuendelea kusubscribe channel yetu kwa exclusive interviews, lakini pia kwa exclusive zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Ni follow Instagram angel__vitu. Tukutane tena next time. Ciao.